Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi amekuja tena kuelezea tena mwendelezo wa story ambayo nimetoka kukuletea ya baba wa Krish, mtoto wa Irene Uwoya. So mara ya kwanza Mange Kimambi waliweza kumkataa sana kwamba bwana, hiyo story ni ya uongo kwamba bwana Krish yule ni mtoto wa Ndikumana kabisa na sio mtoto wa huyu ambaye anajiita Deo Mwanambilimbi. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja tena na story tena hiyo hiyo, ameendelea kwa kusema kwamba by the way, mara ya kwanza alikuwa anasema hivi, wacha niwasomee kwa wale ambao hawakusikia kwa sababu huu pia ni mwendelezo, kwa hiyo huku mwanzo pia inabidi tupasome ili tuende sawa. So ameposti hapo picha alafu nakuja kusema kwamba wanadai huyu ndo babake na mtoto wa Irene Uwoya. Anasema kwamba kama kuna story niliyo ignore ni hii ya huyu jamaa. Watu wengi sana wananiambia kuwa huyu ndo babake na Krish mtoto wa Irene Uwoya. Wanadai eti Irene alikuwa anadate na huyu jamaa then mimba akampa Ndikumana. Yani hawaelewi kitu. Anyways, anasema nyinyi mnaona, nyinyi mna maoni gani jamani? Jamaa anaitwa Deo Mwanambilimbi. Sasa kwenye story ya pili anaendelea kwa kusema kwamba Mange hajatembea na Irene, aliyekwambia hajui. Aliyekuwa anatembea na Irene ni kakake Deo, alikuwa anaitwa Teddy na alikuwa anafanya kazi usalama wa taifa. Alifariki mwaka 2018, kwake ni Mbezi Beach Jogoo. Ni kweli mtoto ni wa marehemu Teddy. Irene alivyobeba mimba, Teddy alikuwa hataki kusikia habari hizo, ndo maana akampa Ndikumana. Ila wanaomjua marehemu Teddy, ukimuona na mtoto wa Irene Uwoya ni kopi kabisa. Hata mke wa marehemu Teddy alikuwa anajua mtoto ni wa mume wake, ila Teddy hajawahi kukubali. So hata alipofariki Teddy alikuwa na mgogoro wa familia kwa kutaka mali marehemu kupeleka kwamba kwa kutaka mali marehemu kupeleka kwa ndugu wa Teddy, kutafuta mtoto wa nje wa uongo ili mke asipate kitu. Lakini mke wake alisema kabisa hawa watoto hawatambui, bora wangemleta yule wa Irene Uwoya, ndiyo anaamini ni wa mwanaume wake, ila kweli wamefanana sana na marehemu Teddy. Anasema kwamba Deo ni babake mdogo, ila baba ni Teddy. Unaona bwana. So huyu hapa yeye bwana Mange Kimambi tena amekuja na hii story nyingine, anadai hivyo. Hapa katikati hapa anasema yule marehemu Teddy alipofariki, ambaye ni babake sasa mzazi na mtoto wa Irene Uwoya, anasema kwamba palikuwa na mgogoro wa kifamilia kwa kutaka mali marehemu kupeleka ndugu wa Teddy, kutafuta watoto wa nje wa uongo ili mke asipate kitu, lakini mke wa Teddy akasema yeye hawa watoto wa nje hawatambui, bora wangemleta mtoto wa Irene Uwoya ndo anayeamini kwamba ni mtoto wa mumewe ambaye kafariki. Unaona bwana. So hiyo tena ni taarifa nyingine. Bado mambo yanazidi kuwa mengi kwa mtoto wa Irene Uwoya. Sasa kwamba kaa jamani, sasa wote baba halali, baba kopi ameshakufa. Anasema mwacheni apumzike kwa amani jamani. Kwa sababu kwamba miaka yote ulikuwaga wapi? Uje useme leo nyie ndo wachawi wenyewe. Mwingine sasa kwamba hebu acheni upumbavu bwana, kama kafanana ndiyo mtoto wake au ni mtoto wa marehemu. Anasema kwamba mtoto kafanana na mamake, copy and paste. Hebu leteni habari zinazokuwa na evidence jamani. Kwa sababu kwamba hayo macho kamchuzi, kwamba hayo macho kamchuzi yamefanana, wamefanana na sura pia, itosha kusema ni mwanae. Kwa sababu kwamba kama mfanano huu basi itosha kusema kwamba mtoto wa Irene Uwoya ni wa huyu jamaa. Kwa sababu anasema kwamba Deo Mwanambilimbi alikuwa anaimba live bendi. Picha za ujana hawafanani na Deo wala Teddy.
Anasema kwamba mlizusha mtoto wa Dude. Krishi anafanana sana na bibi yake mzaa babake, acheni uzamwamwa. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema jamani, ila mimi ninavyoona ni Krishi mtupu, kwa sababu kwamba it makes sense now, kwa sababu kwamba kujua haki za watoto wa kambo, jiunge nasi Instagram. Kwa sababu kwamba msidhulumu NDIKUMANA mtoto wake, mkumbuke huyu ni mtoto wa ndoa wa kanisani kati ya Irene Uwoya na NDIKUMANA, na kama sikosei marehemu aliacha usia juu ya mali zake kwa mwanaye Krishi. Krishi msilete visa kwamba msilete visa. Diamond na Hamzake hapa alimkataa mtoto Abduli akalea, alafu mama Dangote anarudisha mpira kwa marehemu. Acheni kuchanganya huyo mtoto, acheni kumchanganya huyo mtoto jamani, period. Okay. Kwa sababu kwamba anamfanania kwa kweli, kumbe Krish ya kufanana sana na Irene Uwoya. Ukimwona huyu unaona sura ya Krish kabisa. Anasema ila DNA ndio jibu, maana Waafrika wamefanana sana jamani. Kwa sababu kwamba sioni hata hicho mnachosema wamefanana jamani, sijui wamefanana kwenye nini. Kwa sababu kwamba ila Irene Uwoya jamani, ukiangalia huyo mtoto analegea legea sana. Amkalishe kiume bwana. Kwa sababu kwamba wewe naye kulegea legea ndo nini? Unamaanisha nini? Mtoto wa mwenzio akiwa sasa kwamba mtoto unamaanisha nini kwa mtoto wa mwenzio? Sasa kwamba wewe kitoto chako ulikizaa kina sugu na sura imekomaa. Na sasa kwamba kama ulikizaa hivyo basi kitakuwa ni kijambazi hicho. Ndio maana unataka na wenzio wazae hivyo hivyo. Kwio. Kwa sababu kwamba Teddy sio jina la kike jamani. Kwa sababu kwamba kila mtu anatumia hilo ni kifupi cha kwamba ni kifupi maybe analo kirefu chake. Kwa sababu kwamba hapa wanaume pia nawafahamu wanaitwa Teddy. Wanaume na kuna watatu nawafahamu pia, okay. Mwingine akaja akasema kwamba mambo ni mazito kweli kweli. Anasema kwamba haya ngoja tuone mwafaka ni upi sasa. Tatizo toto lina sura ya mama kabisa. Yaani inatuchanganya sana kupata uhakika kwamba huyu ndo baba mzazi wa Krishi. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.